Udiakonia, ukitafsiri neno ambalo linatoka kwenye lugha ya Kigiriki, maana yake ni huduma, huduma kwa jirani au huduma kwa jamii. Kwa hiyo udiakonia ni huduma kwa jamii, kwa wahitaji ambazo hutolewa na kanisa. Wakatoliki wanaita Caritas, maana yake ni upendo. Lakini sisi wa Protestanti ndio tunaita udiakonia. Na udiakonia ni agizo la moja kwa moja kutoka kwa Bwana Yesu. Napenda kuwakumbusha kuhusu mfano wa Msamaria mwema. Nitasoma Luka Mtakatifu, Luka mlango wa 10, mstari wa 30 hadi 37. Luka Mtakatifu mlango wa 10, mstari wa 30 hadi 37. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo. Alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako, nawe ukafanye vivyo hivyo.